Tumefika jana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na leo tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho jioni salama. Lakini tuwapongeze sana watu wa jiji la Mbeya. Jana walitupa mapokezi ya kifalme. Mapokezi ambao wanastahili kupewa mabingwa. Mbeya jana imefunika mapokezi ya miji yote ya Tanzania tulipokwenda kwa msimu mzima huu. Wote mmeshuhudia, lazima wanastahili pongezi sana wakazi wa jiji la Mbeya. Na tulikuwa na sababu nyingi sana za kuleta mechi ya kukabidhiwa kombe Mbeya. Mojawapo, tunajua ushabiki wa mpira na ushabiki wa Young Africans ulivyo mkubwa Mbeya. Wote mnafahamu mimi nimesoma hapa Mbeya, kwa hiyo nafahamu Yanga ilivyo na washabiki wengi. Kwa hiyo nakumbuka tu nilikuwa nawashawishi sana wenzangu tukakabidhiwe kombe Mbeya. Ikawa inakuwa ngumu ngumu, lakini hatimaye baadaye tukakubaliana wote tuendeni Mbeya, tuendeni Mbeya. Bodi na TFF wakakubali na wadhamini wetu. Hatimaye kesho tunakwenda kukabidhiwa taji la 28 katika jiji hili linaloitwa Green City, na Green City kweli kweli. Umeona mpaka mimi hapa nimejitia majacket kidogo. Sherehe zitakuwa zitafana sana leo, kesho, lakini baada ya kesho Jumapili asubuhi saa mbili na nusu saa 3 tutaruka kurudi Dar es Salaam na kombe letu. Hivyo wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambapo makao makuu ya klabu ya Yanga ipo, tusikubali kushindwa na watu wa Mbeya. Tusikubali kushindwa tena, nyinyi mnaitoa na kombe. Yaani nategemea kuona kuanzia airport mpaka paredi itakapokoma pale Jangwani, uwanja wa Kaunda, watu wamejipanga barabarani kwa wingi katika mitaa ambayo tumeshaitaja kwa maana ya Nyerere Road. Baadaye tutapita pale maeneo ya VETA, tutaingia mtaa wa Msimbazi, baadaye tutaingilia Twiga na Jangwani, na tutafanya sherehe kubwa, na pale tutakuwa na dua. Tutakuwa na lile basi ambalo nilishasema, basi la mfano wa mabasi ambayo wanapanda timu ambazo zimeshinda championship. Baada ya dua pale na sherehe kadhaa Kaunda, tutaondoka tena kwa paredi kuelekea Samora Avenue, jirani na ofisi za GSM makao makuu. Pale kutakuwa na shangwe la mziki, kutakuwa na burudani za kila aina, wasanii wakubwa watakuwepo pale kabla ya makomeo ya sherehe zetu kesho kumalizikia Kidimbwi. Usiku wa Jumapili tutaishia Kidimbwi pale, sorry sio kesho, ni Jumapili. Kesho hapa jijini Mbeya kutakuwa na burudani vile vile baada ya mechi, nadhani imeandaliwa mambo mazuri na watu wa Mbeya, lakini kubwa ni paredi ya Jumapili, paredi ya kufa mtu. Tunataka kuusimamisha mji wa Dar es Salaam, tunataka kuutia wazimu mji wa Dar es Salaam, wananchi wawehuke. Tunataka kuonyesha namna kombe linavyoshangiliwa, tunataka kuwafundisha wenzetu jinsi ya kushangilia ubingwa. Kwa hiyo naomba wakazi wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili timu itakapoingia pale jijini Dar es Salaam. Ila kwa kesho naamini sihitaji kuwakumbusha watu wa Mbeya, wanajua wajibu wao. Kesho naamini uwanja huu utajaa. Tumekuja kushinda ubingwa kwenye uwanja huu kwa sababu hapa kuna mashabiki halisi wa klabu ya Yanga. So tuombe, mechi inaweza ikawa ngumu. Mbeya City wanataka kutusimamisha, wako nyumbani kwao. Hawako salama asilimia 100, ingawa kwa hivi sasa kidogo wamesogea sogea, wako nafasi za katikati na wana kikosi kizuri. Mechi ya mzunguko wa kwanza walitoka sare na sisi bila bila, watakuprove kwamba hawakubahatisha, lakini sisi ni mabingwa.
Morali ya wachezaji kuelekea mchezo ikoje?
Morali kama unavyoiona zogo lile ikiambatana na birthday ya Mayele. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wamefanya hivyo kwa msimu mzima. Yaani ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni furaha, ni bashasha, ni kutaniana. Kwa kweli, kusema kweli, furaha ya wachezaji wa Yanga, spirit yao ndio iliyotupa ubingwa. Wana spirit kubwa sana, ni kundi la kisasa, kundi la wacheza mpira wa generation ya kisasa ambao spirit inaweka mbele. Wakati mwingine tunakuwa hatuchezi vizuri, si mechi zote Yanga imecheza vizuri, lakini kwa sababu ya fighting spirit iliyopo miongoni mwa wachezaji wetu tunapata matokeo sahihi. Tunapata matokeo sahihi kwa sababu kuna kundi lilidhamiria toka mechi ya kwanza ya msimu kushinda ubingwa, na hatimaye kesho tarehe 25 Juni 2022 tunakwenda kukabidhiwa, maana tushashinda, kukabidhiwa kikombe chetu cha 28 katika jiji hili zuri kabisa la Mbeya.
Tukiangalia makoti yametawala jijini Mbeya kwa wachezaji na viongozi pia, hawezi kuathiri kwa namna yote.
Ndio maana tumekuja toka jana tuzoee hali, ingawa baridi ni ngumu kuzoeleka, lakini si haba, na kwa sababu mechi kesho itaanza majira ya saa 9 hivi, Kutakuwa na nafuu kidogo, baridi inasogea zaidi kuanzia magharibi hapa. Ndio lazima ucheze. Kuna wakati unatakiwa ucheze kwenye kiwanja kibovu, kuna wakati kwenye baridi, kuna wakati kwenye kiwanja kizuri, kuna wakati kwenye joto. Ili ushinde championship lazima ukutane na hizo kadhia zote kwa msimu mzima. Kwa hiyo wao wachezaji wakubwa washazoea wale.
Msemaji, neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa Yanga nchi nzima, kwa sababu naona kuanzia siku ya kesho vibe litaanza kweli kweli na wanakusubiri wewe msemaji lao.
Mimi nadhani vibe litakayofanyika kuanzia hiyo kesho litakuwa ni fundisho kwa clubs nyingine. Sisi tunafanya hivi kwa hype ligi. Hatufanyi hivi kwa sababu ya kuwakoga wenzetu. Yaani tunataka tuwaonyeshe thamani ya ligi ya Tanzania. Tunataka tuonyeshe thamani ya mtu aliyeweka pesa yake kwa maana ya NBC. Tunataka tuonyeshe thamani ya walichokifanya TFF na bodi ya ligi. Huwezi kwenda kushangilia kombe haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tutashangilia kibabe, na uzuri mimi nina mazoea ya kushangilia. Mimi sijazoea kununa. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kushangilia shangilia. Yaani nimeumbwa ili kufurahi, nimeumbwa ili kushangilia, nimeumbwa ili kucheka, nimeumbwa ili kuwa na raha. Ndio maana nina wake wazuri na shinda makombe mazuri na mimi nimezoea furaha, nimezoea, yani sijazoea kununa.
Sawa,
Yaani mimi mtu wa kufurahi furahi.
Semaji wanasema kwamba lile gari bwana ambayo umeliposti ukasema kwamba ndio litatumika kutembea na kombe, wanasema bwana lile picha tu wala sio kweli.
Kwani hata Aziz Ki pia si walisema hivyo hivyo? Sio subiri basi hiyo kesho.
Kwani Aziz Ki tayari?
Nauliza wao si wasema hivyo hivyo, baadaye wakasema hatumtaki, tukuone tukupete, hatukumtaka. Mwanzo wasema sisi waongo. Subiri. Basi linaingia nadhani masaa machache ijayo itakuwa Dar es Salaam. Leo usiku tutaanza kwa branded kwa maana ya Yanga Champions 28 na sponsors wetu pale SportPesa, GSM, NBC, Azam, wote watakaa pale branded. Basi itakuwa branded na Young Africans. Jumapili saa 4 kamili asubuhi itakuwa airport ya Dar es Salaam kuwapokea wafalme. Alafu tutaona. Hatuna sababu ya kusema uongo, si hajazoea kusema uongo. Tuseme uongo ili iwe nini? Alafu nasema uongo, unasema kesho kutwa. Kwa hiyo kesho kutwa sitaonekana. Sisi tuseme uongo. Wao wanasema oh, Aziz Ki hata Aziz Ki Tanzania, Aziz Ki baadaye tukumtaka si.